Inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imetimia saa 7 kamili Afrika Mashariki, 6 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapa Ujerumani. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya mchana.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Rais wa China Xi Jinping athibitishwa kuwa katibu mkuu wa chama cha kikomunisti cha China. Ukraine yasema mashambulizi ya Urusi yanayoongezeka dhidi ya miundombinu ya nishati nchini humo huenda akachochea janga la kibinadamu. Na aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kuwania wadhifa wa waziri mkuu. Habari kamili. Beijing. Rais wa China Xi Jinping leo amethibitishwa kuwa katibu mkuu wa chama cha kikomunisti cha nchi hiyo kwa muhula wa tatu wa kihistoria na kuwapandisha vyeo baadhi ya washirika wake wa karibu wa chama hicho cha kikomunisti, huku akidumisha nafasi yake kama kiongozi mwenye nguvu zaidi wa taifa hilo tangu Mao Zedong. Haya yameripotiwa na shirika la habari la Xinhua. Baada ya tangazo hilo la kuthibitishwa kwake, Xi aliwaambia wanahabari mjini Beijing kwamba angependa kukishukuru chama chote kwa uaminifu kwao. Xi pia aliahidi kufanya kazi kwa uadilifu katika utekelezaji wa majukumu yao ili kuthibitisha kuwa wanastahili uaminifu huo mkubwa wa chama chao na watu wao. Xi pia amemteua tena mkuu wa tume kuu ya kijeshi ya China. Kiev. Serikali nchini Ukraine imesema kuwa mashambulizi ya Urusi yanayoongezeka dhidi ya miundombinu ya nishati nchini Ukraine huenda yakachochea janga la kibinadamu wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa msimu wa baridi. Rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amesema kuwa Urusi imerusha mamia ya makombora nchini Ukraine na kwamba taifa hilo linaendelea kuihangaisha Ukraine. Haya yanajiri wakati kundi la mataifa saba yaliyostawi kiuchumi duniani G7 yakiilani Urusi kwa kuuteka kwa nguvu uongozi wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhia na kutaka kurejeshwa mara moja kwa udhibiti kamili wa kinu hicho kwa Ukraine. London. Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ataingia katika kinyang'anyiro cha kujaza nafasi ya Liz Truss kama waziri mkuu wa Uingereza. Haya amesema leo na Chris Heaton Harrison ambaye amekiambia kituo cha habari cha Sky kwa Boris ana uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wabunge kupitisha idadi ya kura 100 zinazohitajika. Wakati huo huo, mbunge Penny Mordaunt amesema atabaki katika kinyang'anyiro hicho cha kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo licha ya wapinzani Rishi Sunak na Boris Johnson kuungwa mkono na wabunge wengi na kupuuza ripoti kwamba alizungumza na kuafikia makubaliano na Johnson. Mordaunt ameliambia shirika la BBC kwamba ana matumaini na hatua anazopiga na kwamba yuko katika kinyang'anyiro hicho kushinda. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Roma. Kiongozi wa mrengo mkali wa kulia Giorgia Meloni jana aliapishwa kuwa waziri mkuu wa Italia na kuahidi kufanya kazi kwa karibu na washirika wake wa kimataifa licha ya mitazamo tofauti ya washirika wake wa muungano. Kiongozi huyo ambaye ni mwanamke wa kwanza kuongoza serikali ya Italia aliapishwa mbele ya Rais Sergio Mattarella katika ikulu ya Quirinal huko Roma. Viongozi mbalimbali duniani wametuma risala za pongezi kwa Meloni. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amempongeza Meloni na kusema anategemea na kutarajia ushirikiano wa maendeleo na serikali hiyo mpya katika changamoto zinazowakabili. Akijibu ujumbe wa pongezi kutoka kwa katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg, Meloni amesema kuwa yuko tayari kushirikiana na NATO ambayo ni zaidi ya muungano wa kijeshi na ngome ya maadili ya pamoja ambayo watazingatia siku zote. Tel Aviv. Kundi moja la wanamgambo wa Kipalestina linalojiita Dens of Lions leo limeishtumu Israel kwa kumuua mmoja wa wapiganaji wake wakuu Tema Al-Kilani katika shambulizi la kulengwa ndani ya mji wa Nablus katika Ukingo wa Magharibi. Video mbili zilizotolewa na kundi hilo zimeonyesha mtu aliyekuwa kwenye pikipiki akiegesha pikipiki hiyo na kuondoka. Video ya pili ilionyesha mtu anayedhaniwa kuwa Al-Kilani akitembea kando ya pikipiki kisha kukatokea kile kilichoonekana kwa mlipuko.
Kundi hilo limeahidi kujibu kwa ukali shambulizi hilo. Jeshi la Israel halikujibu madai hayo. Hata hivyo, afisa mmoja wa jeshi la Israel aliyezungumza kwa sharti la kutotambulishwa kwa kutokuwa na idhini ya kuzungumza na wanahabari amesema kuwa Al-Kilani alihusishwa na shambulizi baya la wiki iliyopita lililosababisha kifo cha mwanajeshi mmoja wa Israel pamoja na mashambulizi mengine ya risasi katika eneo la kaskazini la Ukingo wa Magharibi. Riyadh. Mamia ya viongozi wakuu na wataalamu wa kifedha wanatarajiwa mjini Riyadh nchini Saudi Arabia kuanzia Jumanne kwa kongamano la mpango wa uwekezaji wa baadaye FAI. Wachambuzi wanasema mpango huo utakaochukua mtindo wa Davos utaangazia uwezo wa kijiografia na kisiasa wa Saudi Arabia licha ya uhusiano mbaya na Marekani. FAI ilizinduliwa mwaka 2017 kama jukwaa la kukuza uchumi wa Saudi Arabia, ambayo ni muuzaji mkubwa zaidi wa mafuta ghafi duniani, inayojaribu kujiendeleza kwa njia nyingine mbali na mafuta chini ya uongozi wa mwanamfalme Mohammed bin Salman. Katika mkutano na waandishi wa habari kuhakiki kongamano hilo lijalo, mkurugenzi mkuu wa FAI Richard Attias alisisitiza kwamba FAI haikuwa mkutano kuhusu Saudi Arabia, lakini wa kimataifa unaofanyika Saudi Arabia. Attias ameongeza kuwa washirika wa kongamano hilo ni pamoja na viongozi wa kibiashara kutoka nchi za Amerika Kusini ambazo katika miaka ya nyuma hazikuwa na uwakilishi, pamoja na ujumbe mkubwa kutoka China. Hatimaye Taipei. Kundi la wabunge sita wa Ujerumani limewasili katika kisiwa cha Taiwan hii leo, hii ikiwa ziara ya pili ya ujumbe wa bunge la Ujerumani mwezi huu, wakati mvutano wa kikanda unaongezeka. Wabunge hao wanaoongozwa na Peter Heidt wa chama cha Free Democratic walikaribishwa kisiwani humo na naibu waziri wa mambo ya nje wa Taiwan Ming Yan-tsai walipowasili katika uwanja wa ndege wa Taoyuan. Kulingana na taarifa iliyotumwa kwa shirika la habari la DPA, Heidt amesema kuwa ziara hiyo ni sehemu ya kujitolea ya muungano wa serikali ya Ujerumani kuzisaidia nchi za kidemokrasia na kuongeza kuwa wasiwasi mkubwa ni kwamba China iko tayari kuiteka Taiwan ikiwezekana kwa nguvu. Heidt pia amesema kwamba hatua za vitisho za China hazipaswi kuwazuia kuzuru na kuisaidia Taiwan kama eneo linalozingatia maadili yao ya demokrasia na uhuru. Ziara hiyo inatarajiwa kukamilika siku ya Jumatano. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.